Bima Pub, urahisi wa maisha.
Kuna kitu ambacho labda pengine unakifahamu kutokana na swala la Zuchu kujiondoa WCB?
Ni furaha tu, yaani hapa niko naandaa sherehe. Tena inshallah kesho kutwa nitafanya sherehe bunge la party kama kweli kaondoka.
Okay.
Kwa sababu kule naona kama alikuwa anapotea. Mwenyezi Mungu amsaidie tu. Kile yule mtoto ana kipaji, ana kipaji kizuri kusema kweli. Mimi Zuchu nyimbo zake mimi sisemi, sidanganyi. Kuna nyimbo nilikuwa nazisikiliza za Zuchu, natingisha kichwa peke peke yangu tu nafurahia sema mtoto anajua kuimba. Lakini sasa kutokana na sehemu aliyokuwepo, yani unajua yule mtoto mdogo anatakiwa bado aangaliwe kama mtoto mdogo. So wamemfanya mtu mzima ghafla, alafu akamuona kama anaweza kila kitu. Majukumu. Kwa hiyo ni mtu ambaye kusema kweli ni kumuonea huruma tu Zuchu na kumwombea Mwenyezi Mungu.
Pengine labda sababu hii ya yeye kuombewa ndoa inaweza ikawa sababu kuu ya yeye kutamani kujiondoa WCB, kwa sababu amefuta mpaka ile sign under WCB kwenye lebo ya, kwenye bio yake ya Instagram.
Tuombe tu isiwe ni kiki. Kama ni kweli Zuchu kafanya hivyo, mimi niko nyuma yake. Na kuanzia leo nasema nampenda Zuchu.
Inasemekana kwamba unampenda zamani na nyimbo zake unapozisikia unachezeaga chumbani, hutaki kuonekana. Na kwa nini wewe unafanya hivyo wakati mapenzi yako yako wazi kwake kwa uzuri wa muziki wake?
Nacheza. Hata nyumbani kwangu kwa TV wanaweka na YouTube naweka nyumbani kwangu wallahi. Ile sukari na nyimbo nyingi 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 tu za Zuchu nacheza naangalia. Umeona? Kwa sasa cha muhimu tu kwamba Zuchu ni msanii ambaye bado ni mdogo kiumri, ni mdogo sana. Na Mwenyezi Mungu amempa kipaji na amepata kufahamika sehemu mbalimbali. Anatakiwa aishi kistar, anatakiwa aishi kama msanii wa kike, awe kioo cha jamii. Pia apunguze mambo ya kukaa uchi, vinguo vidogo dogo. Ni mtoto wa Kizanzibari yule. Mamake ni Muislamu mtu mzima sasa hivi. Babake sio Athumani yule nani, umeona. Kwa hiyo sasa kutoka na sehemu alipotoka Zanzibar ni nchi ina unajua kule Zanzibar ukienda wanatuona sisi watu wa huku bara tuna maadili ambayo sio. Si ndio kwenu huko, si ndio?
Yeah.
Lakini sasa Zuchu anatakiwa abadili, unajua mavazi sio kwamba
Ndio tabia yako.
ndio kwamba eti usanii kwenye mavazi. Unaweza kuwa unavaa vizuri lakini ni msanii mzuri tu. Na watu wakaiga unavyovaa na watu wakakupenda jinsi unavyovaa. So umeona kama rais wetu Samia, Mama Samia Suluhu Hassan, mavazi yake mpaka watu washaanza kuiga jinsi namna kuvaa. Mimi napenda amekuwa ni mzalendo, ni mtu ambaye anaheshimu maadili ya kidini na ni mtu ambaye anathamini ule utu wa wanamke.
Khadija Kopa wakati tunazungumza naye exclusive interview aliulizwa swali na mwandishi wa habari akisema kwamba ilisemekana kwamba kabla ya mfungo wa mwezi wa Ramadhani kuna posa itapelekwa kwa familia ya Zuchu, yani kwamba anaolewa na Diamond Platnumz. Lakini Khadija Kopa alivyoulizwa, ambaye ni mamake Zuchu, akasema mpaka sasa hivi hajaona posa yoyote na mwezi wa Ramadhani unakaribia. Sasa wewe maoni yako ni yapi? Kuna ndoa hapa au imekaa vipi?
Kwani Zuchu sana maisha yake au anaishi na mwanaume? Zuchu sana maisha yake. Akana maisha yake afunge Ramadhani. Mambo ya kufuatana fuatana nyuma nyuma kama nini maana yake nini sasa? Kama ruba. Huyo Dynamo mwaka kivyake na yake watu wafunge Ramadhani waswali basi. Kwa Zuchu yeye akaya ajistiri afunge Ramadhani, amuombe afunge Ramadhani kutoka na amuombe Mwenyezi Mungu istighfari, amuombe msamaha kwa makosa yote aliyofanya, na Mungu ampe umri, ampe afya na aazimie kutoyarudia maasi, aazimie kutorudia makosa. Hata watu wakija kwa njia gani, aazimie kutorudia makosa mpaka atakapoleta barua ya posa. Watakapopeleka barua ya posa katika ule msafara, mtaniona na mimi nipo na joho langu.
Kwa maana
Kivipi ikiwa wewe hauna ukaribu kabisa na Diamond?
Mimi mambo ya kheri, mimi mambo ya kheri nayapenda.
Kivipi uwepo huko? Okay.
Mambo ya kheri nayapenda. Kwa hiyo sije kuona kheri yote kwa yule mtu, ndio maana sije kusuhubiana naye.
Okay.
Akiona jambo la kheri, mambo ya kheri mimi nayapenda.
Okay.
Kwa hiyo kupeleka posa na jambo zuri, lazima na mimi nitaenda kwenye msafara
Wakati tunasubiri ndoa, tuliona moja kati ya safari ya Diamond akiwa anatoka nje, Zuchu alikwenda kumpokea, lakini akatuonyesha kupitia Instagram yake chumba ambacho kaandaliwa Diamond, kimepambwa maua na kitanda cha futi 2, kwa maana Diamond anakuja kwenye chumba hicho.
na kitanda cha futi 2.
Kidini ikoje? Ni sahihi?
Sasa mimi hapo siwezi kuhukumu kwa sababu siwezi kujua, sikuona Kile chumba kikiingiwa na mtu. Mimi nimeona kitanda tu kimepangwa. Kwa hiyo siwezi kuhukumu kwamba ni haramu sana nini wakati sijaona, ametuonyesha tu chumba. Lakini hatukuona mtu ameingia. Au ulimuona mtu ameingia? Kwa nini tuhukumu kitu ambacho hatujakiona?
Umesema siku ya posa ambapo Diamond ataenda, wewe uko tayari kumsindikiza. Do you think kwamba Diamond anaweza kukubali wewe uwepo kwenye hiyo posa yake ikiwa wewe na yeye hamna ukaribu? Na even though mlikuwa mna ukaribu nyuma, mliwahi kuwa na ukaribu way back, baadaye ukaribu ukaisha na ushikaji ukakata. Unahisi anaweza akakubali hicho kitu kitokee?
Mimi sijakwambia nitakuwa kwenye msafara wa huyo mtu, mimi nitakuwa kule kwa kina Zuchu.
Okay.
Sisi ndio tutakaopokea barua.
Okay.
Kwa hiyo utakuwa ukeni.
Sisi ndio mimi nitakuwa ukeni. Sisi ndio tutakaotaja mahari. Na sisi ndio tutataja mahari, mkaja na nini kila kitu.
Nataka tumalizie hapo kwa Zuchu. Kwa kitu ambacho kilitokea ni kwamba yeye alikuwa akiomba ndoa kwa baadhi ya wafanyakazi.
Naomba kidogo samahani.
Nataka uizungumzie hii.
Zuchu alikuwa anaomba ndoa.
Okay.
Anachokitaka yeye ni ndoa peke yake, si ndio?
Yeah,
Ah, basi mimi nitapeleka posa. Yes, aomba ndoa.
kwa Diamond, lakini
Ah, sasa siombe kwa mtu mmoja. Yeye aombe ndoa yoyote atakayejitokeza muoe basi peke yake.
ni kwa sababu
Kwa hiyo unatamani kujitokeza wewe na
Shida ni ndoa. Sio natamani kama sio kama natamani. Yeye kama anaomba ndoa, mimi nipeleke barua, nipeleke posa. Wallahi niko serious.
kumuoa Zuchu.
Ni muoe Zuchu.
bwana, kama unatikisa mkia wa Simba.
Natikisa, hey, unijui. Natikisa.
Muda huo Simba ana njaa.
Wallahi Zuchu sasa hivi aniambie nipeleke barua ya posa, nitajue mahari ya aina yote nitatoa, ni muoe Zuchu.
Kwa hiyo tuiweke sahihi kwamba Ustazi Juma Namusoma yuko tayari kumuoa Zuchu.
Na mimi ndio maana naomba huko aondoke kabisa, watu ndio apotee, yani asahau kabisa, mimi ni muoe Zuchu. Nimstiri mtoto wa watu wallahi. Anahangaika sana mtoto. Ndoa ni kustiriana. Huyu mtoto ndo ni mstiri.
Kwa hiyo nataka kwenda kumpa stari.
Yeah, mimi nitampa stara, nyinyi mnafikiri mtakuwa kwenye harusi yangu.
Kwa jinsi unavyomtazama Diamond unahisi hawezi kumpa stara? Diamond anampenda sana yule binti.
Angeshampa, hana uwezo wa kumpa stara, angekuwa shampa stara hiyo.
Anampenda sana yule binti japo
Ampendi bwana, mtu anayempenda anamstiri. Mtu anayempenda angekuwa shampa stara muda mrefu, ampendi, ana uongo tu.
Ujumbe wako wa mwisho kabisa kwa Zuchu kama anakusikiliza sasa hivi hapa, unatamani kumwambia nini?
Nampenda sana Zuchu. Nampenda sana sana.
Na nimeona mpaka sauti kama umeilegeza hivi
Naomba kokote aliko Zuchu ajue afahamu nampenda. Yaani ambie nifanye nini nimuoe, nimstiri. Sasa nataka kustiriwa yeye yule.
Zuchu.
Nitamstiri ya.
Mkuu wa chuo cha The Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 7 April 2025 katika kozi za IT, Hotel and Tourism Management, Front Office, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna kozi fupi za ofa kama vile computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa uchumi imara.